Gerezani. Maandiko yanasema wakaanza kulitia jina la Yesu, wakaanza kuomba. Na walifungwa kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wanafanya haki. Haleluya kanisa. Walikuwa wanatenda mema, walikuwa wanahubiria watu, walikuwa wanaponya watu. Kwa sababu hiyo wakawekwa gerezani. Na wakati wapo kule gerezani waliona haya maisha sio ya kwetu. Walijitambua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Walielewa kwamba hapana, sisi sio watu wa kukaa mahali pamoja. Sisi sio watu wa kuwekwa huku ndani. Maandiko wanasema wakawaweka chumba cha ndani kabisa, wakawafunga na minyororo, alafu wakawawekea na walinzi. Haleluya kanisa. Wale walinzi kazi yao maana yake ni kwamba kuhakikisha wale wafungwa hawatoki mle gerezani. Lakini walipomwita Yesu nini kilitokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa nini hawakunyamaza kwamba Mungu anatujua atatuokoa? Ama kwa nini hawakuanza kulia? Maandiko yanasema waliomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mazingira fulani unaweza ukawa unapitia. Yaani unaweza ukalia mahali ambapo sio pa kulia. Jina la Bwana libarikiwe. Hao watumishi wa kwanza kusikitika, wafungwa wengine walikuwemo mle ndani, wakawa wanasikitika. Wakawa wanawaza si humu ndani tutatoka lini? Ndani yao kulikuwa kumejaa huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini walijawa na huzuni? Hawakumjua Mungu. Hawakumjua Mungu kwamba anaweza kuwasaidia. Hata kina Paulo wakati wanaanza kuimba, kusifu, wale wafungwa wakawa wanawashangaa kwamba hivi watu hawa watu wakoje? Wenzao tunasikitika, wenzao tunaumia, wenzao tunaugulia huku ndani, lakini wao wana furaha gani mpaka wanaanza kuimba? Walimjua Mungu waliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo ile pale ilikuwa ni mfano tu katika mwili, lakini pia katika ulimwengu wa roho iko hivyo. Ndio maana wengi tunawafungua, kuna maroho yanasema kwamba huyu hatutaki afanikiwe. Kwa nini anasema vile? Manake yamewekwa na shetani. Sema shetani kayaweka humo ndani ya huyu mtu kwamba kuhakikisha huyu mtu hatoki, kuhakikisha huyu mtu afanikiwi. Kwa hiyo mapepo yako pale. Tunaelewana kanisa? Ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ukapambana ukapambana sana, kuomba naomba sana, lakini tatizo linakuwepo katika ulimwengu wa roho. Unajielewa kwamba umefungwa. Tatizo la waumini wa leo wengi tunajihesabia haki. Sema amina. Unakuta unaona mambo hayaendi, unasema wakati wa Bwana bado. Kuna vitu wakati wa Bwana bado, lakini kuna vitu vingine kuna kuwepo na shida ya kiroho. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unakuta unahuzunika, kwa nini mimi napitia hapa? Wakati mwingine unajiuliza, unajiuliza, lakini unakosa majibu. Ama unapotaka tu kujiuliza unakuta lile wazo mara moja linayeyuka. Sema amina. Shetani hataki uendelee kufikiria, uendelee kujiuliza, maana utapata njia. Sema amina. Kwa unakuta wakati mwingine unapata kabisa ufahamu kwamba hapo inawezekana kabisa nimefungwa. Lakini ghafla unakuta yale mawazo yanaondoka, yanakuja mawazo mengine. Sema Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo Yesu anasema nimekuja kuwafungua waliofungwa. Kwa hiyo mfungwa yoyote anawekwa gerezani, na magereza ya shetani yapo kuzimu. Haleluya. Kuna watu wanaishi duniani lakini wapo kuzimu. Unanielewa? Kuna watu wanaishi hapa duniani, wanatembea, wanaenda huku na kule, lakini katika ulimwengu wa roho wamefichwa kuzimu. Na ukifungwa roho yako, ukifungwa roho yako huku nje mambo hayaendi. Sema amina. Huku nje kila kitu kitakwama. Ndio maana unaweza ukamcheka mtu lakini usimcheke. Kumbe hayuko hapa, yeye mwenzako yani ni kama anayetembea tu, ni kama kopi. Yeye hayupo, yupo kuzimu. Unaweza ukamwona mtu anatembea uchi uchi, usimcheke, yani nafsi yake imeshakamatwa, yupo kuzimu. Kwa hata ile roho ya aibu hamna ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe ambaye una Kristo unaona kile kitu ni kibaya, unaona ile pale hapana, haifai, sio kawaida. Lakini mwenzako anaona ndo maisha, anaona ndo amependeza, kumbe sio yeye, ndani yake tayari roho yake imeshachukuliwa. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile atoke hapo lazima okoke, akisha okoka afunguliwe. Akishafunguliwa ndo ataanza kujiona hii nguo ni fupi. Ndo ataanza kuelewa kumbe kunyoa hivi ni vibaya. Sema amina. Baada ya kufunguliwa. Lakini asipofunguliwa mwenzako ataendelea kuona amependeza, kumbe wenzake tunamuona ni kitu. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna maana sana, na maisha yetu halisi yapo kule katika ulimwengu wa roho. Nimekwambia bora ufungwe kimwili. Amina. Roho yako isifungwe. Kwa sababu kifungwa kiroho utakufa ukiwa katika kifungo endapo hautajitambua kwamba nimefungwa na nipate wapi msaada wa kutoka hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Matendo 16:22 hadi 29. Matendo 16:22 hadi 29. Matendo 16:22 hadi 29. Matendo 16:22 hadi 29. Biblia inasema, makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alitafuta upanga akataka kujiua, akizani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijizuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Haleluya kanisa. Hawa ni watumishi wa Mungu, nimewaelezea kidogo. Walikuwa wamefungwa, na maandiko anasema walipokuwa wamefungwa ndani, maandiko anasema akawekwa na mlinzi. Yule mlinzi alipewa amri kwamba hakikisha hawa watu hawatoki. Sema amina. Sasa fikiria katika mazingira yale watu wakaanza kuimba. Na unajua haya magereza, nielezee magereza ya kiroho. Magereza ya kiroho huwa tunasababisha wenyewe tufungwe. Sema amina. Kwa mfano, mtu umeokoka, unalijua neno vizuri, unamjua Mungu vizuri, unapoteleza katika uovu, shetani anakukamata. Sema amina. Shetani akisha kukamata, cha kwanza anakufunga. Sema amina. Anakupofusha macho usipate kuona. Usipate kuona zuri wala jema wala baya. Kwa unakuta ndio maana mtu anapoteleza akili yake ina change. Sema amina. Akili yake inabadilika. Kwa sababu gani? Tayari ameshafungwa na adui shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa mfano hao ambao wanakuwa wameokoka wanapofungwa ni sawa na leo tufananishe na wale wafungwa ambao wana kesi kubwa mahakamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema wale kama wale wenye kesi za kuua. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani Mkristo unapoanguka, shetani anapokuweka gerezani, yaani wewe kesi yako haifanani na watu wengine. Kama unanielewa, punga mkono wako juu. Bwana asifiwe sana. Yaani kama leo serikali inavyowinda wale wala rushwa, si wauaji, wanaotembea na wanafunzi wanafungwa. Yaani ukikamatwa wewe Mkristo, kesi yako ni kubwa sana kwa shetani. Gereza takalo Funga wewe ni tofauti na watu wengine. Tunaelewana kanisa? Ndio maana ukiwekwa kule, yani maisha yako yanabadilika ghafla. Sasa hapo walifungwa kimwili, lakini kiroho walikuwa wako huru. Kwa kuwa walikuwa huru kiroho, walikuwa connection na Mungu. Walipomwita Mungu, Mungu aliwafungua vifungo vya kimwili. Sema amina. Sasa ukiwa umefungwa kiroho, maana yake huwezi kupata ufahamu wa kumwita Mungu akusaidie. Ndio maana inahitajika neema ya Mungu tu ikutembelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngumu sana kujitambua kwamba hapa nilipo si sawa. Ndio maana kuna vichaa wengi wanatembea huko barabarani, pale pale wamechukuliwa na hawezi kuelewa kwamba tumechukuliwa. Sema amina. Hawezi kuelewa. Sio kwamba wameridhika na kuokota makopo, sio kwamba wameridhika na kukama barabarani, kuenda kule wasikoelewa. Hawajaridhika na ile hali, ila wamechukuliwa katika ulimwengu wa roho. Watumishi wakalitia jina la Kristo, wakati wanaimba wale wafungwa wengine wakawa wanacheka. Ni kama leo nakuta tuko hapa tunaomba, tunaomba, watu wanapita kule nje wanatucheka. Kama jana nimetoka kazini naingia pale, nimefika pale nje nakuta huku ndani moto umewaka, watu wanaomba afu wamekaa tu pale nje wanacheka. Kabidi niwahurumie. Bwana asifiwe sana. Yaani wao wenyewe ni wafungwa, alafu sisi tunalitia jina la Kristo atufungue, wao wanacheka. Ndicho kilichotokea wakati kina Paulo wamefungwa gerezani. Wale wafungwa, maandiko yanasema wakawa wanawashangaa. Wakawa wanashangaa watu, vipi, mbona wanatuimbia, wanatupigia kelele? Na magerezani kama unavyojua kunakuwa na wavuta bangi mle, wavuta madawa ya kulevya, majambazi sugu wanakuwemo mle. Haleluya kanisa. Kwa gereza linakuwa na watu wa kila namna. Bwana asifiwe sana. Kwa wakawa wanawacheka. Hawakujua wenzao wanachokifanya, lakini mwisho wa siku walikuja kuelewa kwamba kumbe ndo maana walikuwa wanaimba. Nguvu za Mungu ziliposhuka, sema amina. Nguvu za Mungu zikashuka pale, zikatetemesha ile misingi ya gereza, malango yakafunguka, na mlinzi wakati huo haelewi, ni kama alikuwa amelazwa. Sema amina. Alikuja kushangaa tu yale malango yako wazi, wafungwa hakuna. Akataka kujua. Paulo akamwambia hapana, usijizuru, sisi wafungwa wako tupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku na yeye mwenyewe akaokoka, akawa Mkristo toka siku ile. Haleluya kanisa. Aliyekuwa amewekwa walinde wafungwa, yeye mwenyewe akaokoka na wafungwa wote wakampa Yesu maisha. Haleluya kanisa. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Tusome kitabu cha Matendo 12 mstari wa kwanza hadi wa 9. Matendo 12:1 hadi 9, Biblia inasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za kutiu, anasema zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule Petro, hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Wali magereza aina nyingi. Kuna umasikini, umasikini pia ni gereza. Amen. Ndio maana unakuta unaangalia kwenye familia yenu, yani hamna aliyefanikiwa. Hivi hilo ni kusudi la Mungu? Bwana asifiwe. Ni kusudi la Mungu hilo? Yaani mmoja akipata shida hana hata mtu wa kumwambia nisaidie. Kila mmoja anakwambia hali mbaya, hali mbaya. Ili na lenyewe ni gereza. Sema amina. Sawa. Tutasimama katika imani, tutamwomba Mungu. Lakini ikiwa umefungwa bado, unajua kumkiri Yesu ni rahisi sana. Ila kazi Katika kuokoka ipo katika kufunguliwa. Sema amina. Bwana asifiwe. Kuongozwa sala ya toba na kumpokea Kristo ni kazi rahisi. Kazi kubwa ipo katika kufunguliwa. Yaani uhame kabisa katika ulimwengu wa giza kuingia katika ufalme wa nuru. Yaani uwe huru kabisa kama mtoto wa Mungu anavyotakiwa kuwa huru. Hapo panahitaji juhudi yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana kanisa? Yaani kwa mfano umeokoka na ukawa yani huna juhudi ya kutaka Mungu akubadilishe, yani akugeuze ndani, itakuchukulia muda sana. Ndio maana kuna watu wana muda mrefu sana kwenye imani, lakini bado wana vifungo, bado wanatembea na vifungo. Yaani mtu hajadhamiria kabisa ndani, kutoka ndani kwamba nataka nibadilike. Bwana asifiwe sana. Unajua ukiamua kwamba Mungu sasa nimekupata, nataka niwe hivi na hivi, yani kiu yako, hamu yako kubadilika, kutaka kubadilika, Mungu anaangalia hicho. Ikiwa utaridhika kwamba hata kwenye ukoo wetu hakuna aliyefanikiwa, kwa hii ni hali yetu, haya ni maisha yetu, tayari unajifunga mwenyewe kwa maneno. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu huwa anamtafuta mtu mmoja tu kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye ukoo, hata kwenye taifa. Sema amina. Mtu mmoja tu ambaye ataelewa kwamba toka najielewa sijawahi kumuona mtu kwenye familia yetu amefanikiwa. Sijawahi kumuona mtu yoyote kwenye ukoo wetu anaendesha gari. Yaani wewe mmoja unapopata hiyo akili na ukasimama kwenye nafasi yako, mambo yanakuwa sawa. Sema amina. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Lakini ikiwa wewe ambaye umeokoka, wewe mwenyewe umefungwa, yaani uelewi kwamba kinachoendelea kwenye familia ni gereza, kinachoendelea kwenye ukoo sio hali ya kawaida. Usipoelewa, usipotambua, kwa utajikuta na wewe utaenda, utakufa, vizazi na vizazi vitakuja vinatembea kwenye hali ile. Sema Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Kila mmoja akiangalia kwenye familia yao anaelewa. Sema amen. Kila mmoja anajua, hata mimi najua, naelewa. Kwa hiyo kuna vitu lazima mtu mmoja mwenye ufahamu wa kimungu asimame kukabiliana navyo. Usiposimama mtaendelea kutembea humo humo. Sema amina. Mtaendelea kuishi mle mle. Kina Paulo na Sila walisababisha wale wafungwa wengine kufunguliwa kwenye vifungo vyao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema sisi tutasababisha ili gereza hawa wafungwa wote wafunguliwe. Kwa kusimama kwao, mlinzi mwenyewe na yeye akafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Na magerezani kunakuwa na watu wengi, sio mmoja au wawili ama watatu. Japo Biblia haijaweka wazi kwamba walifunguliwa watu wangapi, lakini maandiko yanasema na wafungwa wale wengine wote wakafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima wewe ambaye umeokoka, kama unajiona kwenye familia uko peke yako ama mko wawili, lazima muombe sana Mungu awape ufahamu. Sema amina. Kupitia nyie ukoo utafunguliwa, familia itafunguliwa, vitu vinavyoendelea kwenye ukoo wewe ndo wa kuvikomesha. Sema amina. Kuna magereza kuto kuolewa, kuto kuingia kwenye ndoa. Unakuta baba anakuwa tu anaenda tu anaenda tu anaenda tu, mpaka watoto wanaanza kumwita babu, hana mpango wa kuoa. Sio kwamba hataki kuoa, ila kuna vitu vinamzuia. Sema amina. Bwana asifiwe. Kuna vitu vinamzuia, vinasema hapana, muda bado, muda bado. Mwisho wa siku anajikuta mzee. Mwisho wa siku anakufa, hana hata mtoto hata mmoja. Hilo ni kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni wanawake unakuta wanazaa nyumbani, wanazaa nyumbani na vitoto vinalelewa ovyo ovyo.
Anazaa kitoto anakiterekeza kwa bibi yake, yeye huyo naenda kurukaruka. Bwana asifiwe sana. Tayari hilo ni gereza, unakuta linatembea na unakuta linafuatilia, linatembea na bibi, linatembea na mtoto, linatembea na mjukuu, linaenda linaenda. Asipopata mmoja ufahamu wa kimungu kwamba hii sio hali ya kawaida na akasimama kuomba, hiyo hali haitakoma. Bwana asifiwe. Lengo au maana ya Kristo kusema sisi ni nuru ya ulimwengu, maanake sisi inatakiwa tuwe na ufahamu wa kimungu, sio kwamba tutawaka kama taa zinavyowaka. Hapana, sema amina. Maanake ni kwamba mahali penye giza, wewe ambao unapata ufahamu kwamba hili ni giza limetuvamia, inatakiwa usimame. Bwana asifiwe. Sasa unakuta familia wote umeokoka wewe peke yako. Maanake Mungu anakutegemea wewe kwamba utasimama sasa kwenye nafasi yako kuwasaidia ndugu zako. Nakuta na wewe hoi. Sema Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unakuta kabisa hivyo vifungo vipo kisheria. Mapepo yapo kisheria. Ndio maana mengine unayakemea na kwambia hatutoki. Tuna uhalali. Na huo uhalali unakuta ulitengenezwa zamani na wahenga. Bwana asifiwe sana. Nilikwambia kwamba magereza shetani hamfungi tu mtu hivi hivi, lazima kuwe na sababu. Bwana asifiwe. Kama wahenga wameweka maagano kule zamani, waliweka maagano wakajinenea kwamba kwenye familia hakuna atakayeendesha gari, hakuna atakayejenga nyumba nzuri. Na roho kumbuka zinaishi muda mrefu. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Roho huwa hazifi. Haleluya kanisa. Hazifi, huwa zinaishi. Kwa kama walipatana wahenga zamani wakanena wakatoa na misadaka, manake zile roho zitaendelea kuishi. Atakufa babu, litahamia kwa mjukuu. Sema amina. Mjukuu naye atakufa, litahamia kwa mtoto wake. Hivyo hivyo linaenda, yani maloni kama tu yanahama. Mtu anapokufa yanahamia kwa mwingine. Bwana asifiwe sana. Lakini anakuwa anafuatilia uzao ule ule. Kwa hiyo kama wewe utaelewa kwamba hapana, familia yetu nataka iwe namna hii, ukoo wetu nataka wawepo watu wa namna hii, manake wewe ndo wa kusababisha. Sema amina. Si unaona ushirikina umetawala kwenye kwako, ulevi umetawala kwenye familia yako, yaani umelizika, unasema watajijua wenyewe. Hapana. Hivi Yesu angesema watajijua wenyewe, tungekwepo hapa? Haleluya. Biblia inasema iweni na nia ya nani? Ya Kristo. Kristo nia yake ilikuwa ni kuokoa, sio kuangamiza. Sema amina. Kwa hiyo na wewe unapoona ndugu zako wanapitia shida, wapo kwenye vifungo vya ulevi, vya madawa, yale ni magereza. Fikiria bangi na utamu gani? Haina utamu wowote. Bwana asifiwe sana. Hata walioko kule magerezani wanakula chakula ambacho gereza limeamua wale, hawali chakula wanachotaka wao. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Magereza tu haya kimwili, wakisema leo ni ugali maharage, basi ni ugali maharage. Kama huku mtaani ulikuwa na madoido, mimi sili ugali na maharage. Ukienda kule lazima ule. Sema amina. Kwa sababu gani? Wapo katika utumwa, wamefungwa. Kwa hiyo kuna watu wanawasimamia, kuna watu wanawaendesha. Hata katika ulimwengu wa roho iko hivyo. Sema amina. Wale wanaokula moshi wapo katika gereza. Moshi hauna ladha yoyote, lakini kuna nguvu inamlazimisha kula huo moshi. Na unakuta anaumia kabisa, anatoa mpaka machozi, lakini bado anaendelea. Haleluya. Jina la Bwana ibarikiwe. Kisha wekwa kule, umewekwa, lazima Kristo mwenyewe ndo ashuke akutoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wanaotekwa, wanaochukuliwa, wanaowekwa kwenye magereza ni pale tu unapoteleza katika uovu. Amina. Unapoteleza katika uovu, shetani anapata nguvu ya Macho, sema macho. Bwana asifiwe sana. Anaua haya macho. Sio kwamba unakuwa kipofu. Hapana, kimwili unakuwa unaona, lakini kiroho unakuwa umefungwa. Ndio maana unakuta ulikuwa unaona maono mazuri, Mungu alikuwa anakuonyesha maisha yako yatakavyokuwa, ulikuwa na uhusiano mzuri na Mungu, lakini baada ya hapo macho yale yanakufa. Sema amina. Unakuwa huoni tena. Unalala kama umekufa, unajikuta umeamka. Hujui usiku umeendaje, hujui chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo adui akikukamata anakufunga, anakupofisha macho. Hata Samson walipomkamata, cha kwanza walipiga macho. Sema amina. Walipiga nini? Macho. Alafu walipopiga macho wakamweka, wakampeleka kwenye mashine ya kusaga. Sema amina. Akawa mtumwa kule, akawa anafanya kazi ya kusaga ngano akiwa kipofu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini Samsoni alikamatwa? Kwa nini alikamatwa? Maandiko anasema alienda mahali akakutana na mwanamke kahaba. Maandiko anasema akaingia kwake. Bwana asifiwe sana. Alivyoingia kwake akaanza kumbembeleza, akaanza kumpeleleza. Niambie siri ya nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani pale alikuwa anatafutwa na maadui, lakini wale maadui walimtumia mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule mwanamke alikuwa ni kahaba. Samsoni alipomwangalia tayari shetani akapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku Samsoni akadanganya danganya, akadanganya danganya. Mwisho wa siku akatoa siri. Alipotoa siri, Delila akawasiliana na maadui zake. Akamwambia, njoeni, huyu mtu ametoa siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa fikiria, alikuwa ni mnaziri wa Mungu, alikuwa anatembea na Mungu vizuri. Alikuwa ni mtu ambaye ana nguvu, hajawahi tokea. Sema amina. Alikuwa na nguvu ya ajabu. Hata kipindi hicho maadui wamekuja, wako nje, na Samson tayari ameshatoa siri na ameshanyolewa nywele tayari. Delila anamwambia Wafilisti wanakujia, akajikuta yuko hoi, zile nguvu hamna tena. Sema amina. Sasa hapa tayari wale watu wakamkamata, wakafanikiwa. Na Samsoni alipoona nguvu zimeisha, akajua kabisa kwamba hapa Bwana ameshaniacha. Ukiokoka mambo yote sawa kabisa. Unajiona mimi nina kiburi, mimi nina dharau, na Mungu amekataza dharau, Mungu amekataza kiburi, Mungu amekataza dhambi hii na hii na hii, lakini unaziishi, unasema nimeokoka, mambo yote sawa. Kumbuka, unaposema uongo tayari unampa adui uhalali wa kukufunga. Sema amina. Unapokaa kumsengenya mtu tayari unampa adui nafasi ya kukufunga. Sema amina. Sasa wangapi leo wanasengenya, wangapi wanasema uongo, wangapi wanafanya mizaa, alafu nasema nimeokoka, mambo yote sawa. Hakuna kitu kama hicho. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukianza kuchambua habari ya vifungo, wengi ni wafungwa. Bwana asifiwe. Wale wengi ni wafungwa, wanatembea kwenye vifungo. Kila alichokikataza Mungu ni dhambi. Sema amina. Hata kama wewe unakiona ni kidogo kwa akili yako na kwa ufahamu wako na kwa jinsi ulivyokichukulia, unaona ni kidogo, hata Mungu haoni. Hiyo ni akili yako. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu, sheria ya Mungu iko pale pale. Wewe unaweza ukasema uongo ni dhambi ndogo tu, hata Mungu, hata nikifanya Mungu anaweza tu akaisahau, akaipuuzia. Hiyo ni akili yako, hajasema Mungu. Sema amina. Unaweza kumsengenya mtu sirini huko, yeye hayupo, mnamsema vibaya, tayari ile pale ni hatia mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Sasa wewe utakuwa na vifungo vya aina gani? Kwa hiyo hata umasikini uko hivyo hivyo, hata vifungo vingine vyote viko hivyo hivyo. Usiseme Nimeokoka kila kitu kiko sawa. Hapana, lazima ifike hatua useme hiki si sawa, usimame kuomba. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana nakwambia kwamba kuokoka ni rahisi sana, kwa sababu ni kumkiri Kristo na kumwamini, lakini kwenye kutembea kwenye zile hatua za kufunguliwa zinahitaji wewe mwenyewe kwanza upone, yaani ukae, utulie, umwambie Mungu ayafinyange maisha yako, yaani akubadilishe kweli kweli, kwa sababu dhambi ndio inayokusababishia ufungwe. Sema amina. Manake usipopona vizuri utaendelea kutenda dhambi, na kadri unavyoendelea kutenda dhambi ndivyo unavyozidi kuingia kwenye vifungo vingine. Tunaelewana? Lakini Wakristo wa leo wameokoka kanisani, wakienda huko nje ni wahuni. Sasa ukiwa unafanya uhuni, wewe utatembea tu na vifungo. Sema amina. Lazima utafungwa tu. Kwa sababu gani? Mungu alichokikataza umekifanya tayari kile pale. Ndio maana maroho wakati mwingine yanakuwa mabishi kutoka, kwa sababu umeyakaribisha wewe mwenyewe. Sema amina. Na Yesu alisema pepo mchafu amtokapo mtu anatafuta sehemu ya kutulia, akikosa anakuja anachungulia alikotoka. Sema amina. Bwana asifiwe. Anakuja anachungulia, akiona pako vizuri, pamepambwa, maana maroho uchafu yanaona ni usafi. Sema amina. Yanasema kirudi akikuta pasafi, yani pamepambwa kwa dhambi, yanaenda kuchukua wengine saba walio waovu kuliko yao, yanaingia tena yanakuwa nane. Sema amina. Sasa hali yako nafikiri itakuwaje? Haleluya. Kanisa tupo? Tunaishije na huyu Mungu? Tunaishije? Vifungo tunavikaribisha wenyewe. Sema amina. Sasa unakuta mtu wa namna hii halafu anaendelea kujitia moyo kwamba wakati wa Bwana bado, wakati wa Bwana bado. Utaimba huo wimbo mpaka unaingia kaburini. Bwana asifiwe. Utaimba huo wimbo mpaka unaingia wapi? Kaburini. Utaendelea kuimba wakati wa Bwana bado, napita, nipo kwenye kipindi cha mpito, wakati wa Bwana bado. Kumbe umefungwa vifungo na majaribu tofauti. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kwani Ayubu alifungwa kiroho, aliharibiwa tu kimwili. Mungu alimwambia shetani usiguse roho yake. Bwana asifiwe sana. Yale ndo majaribu. Majaribu hayasababishi mtu afungwe kiroho. Sema amina. Hayasababishi mtu awe na vifungo, hapana. Majaribu yanakuja kumtengeneza mtu, na baada ya kushinda hilo jaribu Mungu anakufidia. Sema amina. Ule muda wako wote uliosota kwenye majaribu Mungu anaufidia maradufu. Hayo ndo majaribu, na hayakai muda mrefu. Sema amina. Ni kipindi cha kupita, lakini kifungo huwa kinakaa muda mrefu. Haleluya. Kwa utajikuta unajifariji tu wakati wa Bwana, wakati wa Bwana, kumbe uko gerezani. Lazima ujitambue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uelewe kwamba unapofanya dhambi yoyote ile inampa adui walali wa kukufunga. Sema amina. Shetani anaenda kabisa mbele za Mungu na anakushtaki. Anamwambia Mungu, huyu ndo mtu wako huyo. Wewe umesema hapa kwenye Zaburi hapa, umesema tusiketi barazani pa wenye mizaa. Ona yule anafanya mizaa, ni wa kwako. Mungu anasema hapana, mimi sina mizaa. Kwa anamwambia kwa hiyo ni halali yangu. Mungu anakataa mbele ya shetani. Shetani anafurahi. Haleluya. Bwana asifiwe. Waumini wengi, Wakristo wengi hatuishi mapenzi ya Mungu, hatufanyi haki ya Mungu. La sivyo hatutafunguliwa. Sema amina. Mungu anatamani ufunguliwe, uwe huru, maisha yako yawe huru, ufanye vitu kwa uhuru, usibanwe banwe. Sema amina. Yaani Mungu hataki ubanwe banwe. Kila kitu anataka uwe huru. Anataka urithi nchi, ule mema ya nchi. Mungu anataka hilo. Lakini kina Mungu anashindwa kuachilia kwa sababu hujatulia, hujapona. Sema amina. Hujapona kabisa. Kinywa chako bado hakijapona, macho yako bado hayajapona, kila kitu hakijapona. Kila kitu kiroho, kufunguliwa kiroho. Sema amina. Yaani usije ukaomba Mungu nipe utajiri, Mungu ni wakati umefungwa huwezi kupokea. Sema amina. Tunaelewana kanisa? Watu tumejaa mahitaji sana mbele za Mungu, ni sawa, tunatakiwa tuombe, lakini omba sana kufunguliwa. Ukishafunguliwa, ukisha kuwa huru, ni rahisi sana Mungu kukutendea na mambo mengine. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima uyachunguze maisha yako kwamba hivi hili ni jaribu ama ni kifungo. Ukiona ni kifungo, shughulikia. Bwana asifiwe. Shughulikia kabisa. Usijifariji. Amina. Lazima uchukue hatua. Isaya 42:22. Isaya 42:22. Biblia inasema, lakini watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Haleluya. Watu hao ni watu walioibiwa. Hapo alikuwa anawasema Waisraeli. Tunaelewana kanisa? Sio kwamba alikuwa anawasema wapagani. Ukisoma kuanzia mmoja pale ndio utaelewa kwamba alikuwa anawasema watu gani. Sasa mwingine anasema hawa ni wenye dhambi, alikuwa anawasema. Alikuwa anasema na Waisraeli, maana yake waliookoka. Sema amina. Ukisoma kuanzia 23 kuendelea utaona walifungwa wa watu kwa sababu gani? Hao watu walitekwa kwa sababu gani? Ameelezea hapo chini. Sema amina. Hao watu walikuwa wamemtenda Mungu dhambi, na Mungu alikuwa amekasirika. Sema amina. Na Mungu alipokasirika akajitenga nao. Alipojitenga nao, wakaja mabwana wengine wakaanza kuwanyanyasa wana wa Israeli. Ndivyo ilivyo pia katika ulimwengu wa roho. Sema amina. Unapojitenga na Mungu, unapojitenga na Mungu lazima utekwe. Maana kutekwa maana yake unachukuliwa mahali, unapelekwa mahali pengine usipopajua. Sema amina. Unaweza ukabebwa, ndio maana wengine wanawafunga vitambaa vyeusi usoni. Alafu anawapeleka, wanaweza wakawaacha katikati ya pori, ajui hapa ni Sumbawanga, sijui hapa ni Malawi, sijui hapa ni wapi, haelewi. Hata akiambiwa nenda rudi ulikotoka hawezi kurudi. Ni mateka. Sema amina. Jina la Bwana bariki sana. Anasema wala hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo kuna watu Mungu mwenyewe ameruhusu wafungwe kwa sababu ya matendo yao kuwa mabaya. Amen. Ameruhusu kabisa. Na Mungu akiruhusu inahitaji rehema yake mwenyewe ndio ikusaidie. Hapo utaombewa na mapasta, utaombewa na mitume wa kila aina, utaombewa, utapakwa na mafuta, lakini hautafunguliwa. Kwa sababu Mungu amefanya nini? Ameruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna watu huwa wanachukulia mchezo. Mungu anamuonya juu ya kitu fulani. Anaweza akaonywa kwa ndoto, akakaza moyo. Baada hapo anakuja kanisani, anahubiriwa neno linagusa mle mle, akakaza moyo. Haleluya kanisa. Mungu huwa anaishia mara tatu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuonya mara hizo mara tatu. Akiona wewe uelekei, bado unapenda uovu wako, bado unapenda dhambi yako, Mungu anakuacha. Na akikuacha manake anaruhusu adui akufunge. Bwana asifiwe. Shetani akikufunga, manake amepewa kibali na Mungu kwamba funga huyo. Kwa maana nyingine shetani na yeye anamtumikiaga Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ndiye anayekufinya. Akikufinya anakusababishia wewe kasi iongezeke ya kumtafuta Mungu. Sema amen. Sina yeye anatumika eh? Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Mitihani shetani ndo anatoa. Amen. Mungu anatufundisha, anatufundisha, alafu mitihani anatunga shetani. Haleluya kanisa. Yeye ndo anakutungia mtihani, jibia hili, jibia hili, ukifaulu unaenda hatua nyingine. Ukiferi ni mali yake. Haleluya. Jina la Bwana bariki sana. Kwa hiyo kuna watu wamefungwa kwa sababu wamekaza moyo. Mungu alipowaonya hawakutaka kubadilika, Mungu akaruhusu. Kwa hiyo shetani akiruhusiwa na Mungu kukufunga, manake pia kufunguliwa mpaka Mungu mwenyewe atoe kibali. Tunaelewana? Ndio maana kuna laana nyingine, yani wakati mwingine inakuwa ni laana na mbaya sana, laana akikulani Mungu. Yaani Mungu akulani, ni nani atakayetengua hiyo laana? Bwana asifiwe. Nani atakayetengua? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wamefungwa kwa sababu ya uzembe wao wenyewe. Ndio maana ukuta mtu ameokoka na anatembea na vifungo. Na sio kwamba na ameokoka leo, ameokoka muda mrefu tu, bado hajapondwa pondwa. Kawaida ya kuokoka unapondeka. Sema amina. Yaani Mungu anakufinyanga, anaondoa maua yote, madoadoa ya kila aina anayatolea nje. Maana ya kuwa kiumbe kipya manake unakuwa mtu mwingine. Sema amina. Ukisha kuwa kiumbe kipya lazima manake pale unakuwa uko huru kabisa. Sema amina. Anasema wote waliopokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Sasa kwa nini sisi tunatembea na vifungo wakati tumefanyika kuwa wana wa Mungu? Mwana wa Mungu huwa hafungwi. Tumeelewana? Tunaelewana kanisa? Mwana wa Mungu hafungwi hata siku moja. Sasa ukiwa wewe unatembea na kifungo cha dhambi, unatembea na vifungo vingi tu unavyo, unatembea navyo. Jiulize mara mbili mara tatu, hivi mimi nimepokea kweli ule uwezo? Hivi mimi kweli nimefanyika mwana wa Mungu? Kwa nini nafungwa? Mungu yuko wapi? Haleluya. Kuna hali imekaa muda mrefu kwako haijaondoka, ujue kabisa hicho ni kifungo. Sema amina. Lazima umwambie Mungu, naomba nisaidie. Pengine uliteleza pasipo wewe kujua. Haleluya kanisa. Uliteleza ukajikuta umekasirika, pengine ukakwazika. Yaani kitu chochote tu ukikosea kinampa uhalali shetani. Bwana asifiwe sana. Mwambie Mungu nisamee kwa dhambi ya kutokujua. Mungu anakusamehe. Na baada hapo naomba Mungu akufungue. Mungu anakufungua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yani tungekuwa tunaonyeshwa live mambo ya kiroho, sidhani kama kuna mtu angekwepo mzembe mzembe. Lakini Mungu ametuficha ili awatake awaone wenye imani thabiti. Bwana asifiwe sana. Ambao hawaamini kwa kuona, bali wanaamini kwa kulisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawataka hao. Kwa hiyo leo ukiamua kubadilisha familia yako inawezekana. Sema amen. Leo ukiamua kwamba Mungu mbadilishe mume wangu analewa sana, Mungu anaweza kumfungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unamcheka tu, unamaliza hela, tutajenga lini? Hivyo ndio masikini unaingia hivyo. Sema amina. Masikini unaletwa na vitu vingi, kunakuwa na milango ya kupenyezea hizo hela zinakuwa zinatoka zinatoka. Mwisho wa siku inaitwa umasikini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kumfungua mume wako, unaweza kumfungua mtu yoyote anayekujia kwenye kichwa chako kwamba muombee huyu, anaweza kufunguliwa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko tayari kwenda kuomba? Nataka tukaombe kwa kumaanisha, na mimi umenielewa. Sema amina. Kwa kuna vitu sio majaribu, ni vifungo, na leo tukaviombee, tukamwite Yesu, yeye peke yake ndiye anayeweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako tukaingie kwenye maombi.